Nia moja, taifa moja.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, nyuma yangu ni zaidi ya ng'ombe 800 katika eneo hili la kata ya Korero hapa halmashauri ya Morogoro, mkoa wa Morogoro. Uwepo wa ng'ombe hawa ni kutokana na vurugu iliyojitokeza kati ya wakulima na wafugaji kufuatia ng'ombe hawa kuingia katika mashamba ya wakulima. Kufuatia vurugu hizo kati ya wakulima na wafugaji, imepelekea watu wawili ambao ni jamii ya kifugaji kuweza kufariki dunia na majeruhi watano ambao wamepelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Siku ya leo, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Morogoro ikiongozwa na mkuu wa wilaya Albert Msando na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu wamefika hapa kuongea na wakulima hawa ili kuweza kupata suluhu ya mgogoro huu. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV.
Mimi naitwa Emmanuel Mseremu, ni katibu wa chama cha wafugaji wilaya Morogoro. Tuko hapa Korero kutokana na tukio la mauaji. Wafugaji wawili wameuawa kutokana na kikundi cha watu waliojulikana kwa jina la Wajaki kutoka kijiji cha Korero. Walikwenda kuvamia wafugaji saa 12 alfajiri wakiwa kwenye maboma yao katika kijiji cha Lubasasi na kuwaswaga wale ng'ombe na kuwaua wafugaji wawili, wale mifugo wakaswaga hadi kijiji cha Korero. Na sasa tuko hapa tunafanya jitihada za kuona namna gani hiyo mifugo inaweza ikaondoka. Lakini mpaka dakika hii yule marehemu mmoja bado hatujampata, japokuwa wenzake wametoa taarifa kwamba wakati ule wanapigwa alikatwa panga, hatimaye alidondoka chini, na mpaka sasa bado hatujampata, ila mmoja tumeshamchukua na yuko mochwari. Mifugo hii ikiondoka kesho tutakwenda tumtafute, hatimaye tuone naye tunaweza tukafanya nini. Swala la mifugo hii kukamatwa wanadai ni uvamizi, sio kwamba kuna shamba limeliwa, kwa sababu kama mimi na mwenyekiti wa kata jirani tulivyofika hapa tulihoji shamba lililoharibiwa la nani? Mmiliki mwenye shamba lililoharibiwa hayupo mpaka sasa na hajulikani. Kwa hiyo ni kwamba tu wale watu wamekuwa na wivu tu kwamba kwa nini ng'ombe wako kwenye kata ya Korero wakati kata ya Korero ni ya wakulima. Kwa hiyo hakukuwa na shamba lililoliwa, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeomba tufanyie tathmini, tukaliona lile shamba lililoharibiwa, hakuna aliyejitokeza kwamba yeye ndiyo ameharibiwa mazao yake, hayupo.
Mimi naitwa Simon Amani Segera, ni katibu wa CCM kata. Kwa upande wangu nawakilisha jicho la chama, jinsi wananchi wanavyonyanyasika na jinsi wananchi wanavyonyimwa haki zao. Mnyama amethaminiwa sana Korero. Hiki ni kilio cha muda mrefu sana. Tumelia, hatuna mkombozi wa kutukomboa. Na chanzo kikubwa, tunasikitika sana na ngazi za chini za uongozi. Uongozi kuanzia ngazi ya kata, uongozi kuanzia ngazi ya tarafa, hata na kwenye wilaya pia tunafika. Lakini hawa viongozi hawa kwa ujumla wake ndio wanaosababisha huu mgogoro, na inawezekana wakatusababishia migogoro isiyo katika. Hawa viongozi wanapopewa taarifa hizi, kwa upande wa mkulima, mkulima hatendewi haki, hasikilizwi, mkulima hapokewi, badala yake ni mtu wa kurushwa rushwa tu, nenda kwa nani, nenda kwa nani, nenda kwa nani.
Ili hizi ng'ombe kwanza zitoke, na sio zitoke tu hapa, ng'ombe zote zilizoko Korero zitoke. Kwa hizi 800 kwa maelezo ya diwani ni sehemu ya ng'ombe ngapi?
Sina idadi.
Kule ulisema kuna ng'ombe zaidi ya
Zaidi ya 10,000, yani huko ambao hawajakamatwa ni wengi mno, ila waliokamatwa ndio hawa hapa.
kwa hizi, kwa ina maana tuna ng'ombe zaidi ya 10,000 kwa maelezo ya nani? Ya diwani. Sawa eh? Sasa na sisi hatuwezi kujigeuza kuwa wachungi, sisi ni wakulima. Sawa? Hatuwezi tukakaa tunawachungia watu ng'ombe zao hapa. Tunachotaka sisi ni ng'ombe zifanyeje? Ziondoke, na sio hizi bali ni ng'ombe zote. Tumeelewana vizuri? Na haya ni maelekezo ya serikali. Kwa nimeelekeza katibu wa wafugaji, si ndivyo? Hiyo fedha atapewa mkurugenzi. Na weza wamekupa leo wala hawajakupa leo, haijafanyika vipi? Wale walinda wote, hiyo fedha igawanywe kwao wenyewe walinzi, sio viongozi.
Nisisikie katibu, nisisikie mtendaji wa mtaa, nisimsikie nani, walinzi. Tumeelewana walinzi? Hiyo fedha milioni 1 itapewa walinzi gharama, kwa sababu niliwakuta hapa mkilinda. Sawa? Sasa kuna gharama za kuondoa ng'ombe hapa, katibu wa wafugaji. Kwanza hizi ng'ombe hazitapita barabara nani kwenye mashamba. Nitaruhusu kwa sababu hii ni dharura. Zitaongozwa chini ya ulinzi wa polisi barabarani kwa barabarani, zifike mwisho, zitoke barabarani. Tukifika pale mtatueleza zinaenda upande upi, kwa njia ipi na kwa nani. Tumeelewana katibu? Sawa. Na mzee wako? Sawa. RPC yuko hapa na OCD utamwelekeza. Lisimamiwe hili zoezi kwa askari, zitoke Kolero kwa kupitia barabarani, zisikatize kwenye shamba la mkulima yoyote. Na njiani, katibu wa wafugaji, zisitoke kuingia pembeni kwenda kula hata mti mmoja. Kama ni kunywa maji, tutaziruhusu zinywe maji mahali, kwa sababu hatutaki mifugo yenu ife, na sheria inataka hivyo. Ukishika mifugo ipe nini? Maji na chakula, si ndio afisa mifugo? Tutazipa maji, mtaziswaga barabarani zitoke. Lakini tutakapofika pointi ambayo ni nje ya hapa, pale kwenye point, wafugaji mtuambie mnazipeleka wapi. Kama mtazipakia kwenye magari kuzirudisha kwenu mlikotoka, kama ukai wilaya hii, pakia kwenye gari uondoke. Hilo agizo langu la kwanza. Agizo la pili, OCD, we hutatoka huko na OCS, kwa kutumia viongozi, wacha wale niliowaambia wasimamishwe jana, kwa kutumia askari wa jeshi la akiba, Lieutenant Colonel Kipolopolo yuko wapi? Sogea huko. Utaenda utaleta askari hapa, wale waliohitimu juzi. Nataka askari wasiopungua 100 wa jeshi la akiba huko. Kila kijiji katika vijiji vinne asibaki ng'ombe hata mmoja isipokuwa wa kijiji hicho kama yupo. Turekebishe hii hali. Tunataka amani. Tumeelewana? Uhalifu wa aina yoyote niwahakikishie hautavumilika kabisa. Huwezi ukaua mtu, huwezi ukampasua mtu kichwa, huwezi ukalisha shamba la mtu, huwezi ukaharibu mali ya mtu, huwezi ukaingia kwenye jinai kwenye shamba la mtu. Yote hayo ni makosa ya kihalifu na tutayachukulia hatua yote, na RPC yuko hapa. Tunataka haki itendeke, wakulima wapate haki yao, wafugaji wapate haki yao, na nchi iwe salama. Ukitaka kufuga, una ng'ombe wote hawa, kanunue shamba lako ufuge. Kwa nini ukalishie kwenye shamba la mtu mwingine?
Asubuhi, na hili limetokea katika kitongoji cha Kivumba, kijiji cha Basazi, kata ya Kolero, tarafa ya Mvuha na katika wilaya yetu ya Morogoro, katika mkoa wetu huu wa Morogoro, ambapo kikundi cha watu wapatao 40 wakiwa na silaha za jadi kwa maana ya fimbo, mikuki, pinde pamoja na mishale, ambao walitoka katika kijiji cha Kolero na kijiji cha Rukange na kwenda kuvamia kambi za wafugaji katika eneo la kitongoji cha Kivumba na kuanza kuwashambulia wafugaji hao ambao walikuwa wamehamia eneo hilo hivi karibuni kwa ajili ya kupata malisho ya mifugo yao. Katika uvamizi huo waliweza kuswaga ng'ombe kati ya 500 mpaka 800 na kuondoka nao na kuwapeleka eneo la Kolero uwanjani kwa lengo la wamiliki wa ng'ombe hao kuweza kulipa faini. Na katika mashambulizi hayo watu wawili wa jamii ya wafugaji waliuawa. Watu hao wa kwanza ni Saito Moringe, huyu ana miaka 50, ni Mmasai, ni mfugaji na mkazi wa kitongoji cha Sangasanga Mvuha. Wa pili ni Sarumu Sambingu, huyu ana miaka 40, ni mfugaji, ni mkazi wa kitongoji cha Sangasanga pia eneo hilo la Mvuha. Lakini vile vile watu wengine watano walijeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo.